Leo nataka ujue moja ya lifestyle aliyokuwa amepitia Rick Ross, huyu rapa wa Marekani, kwa maana vijana wengi wamekuwa wakimtazamia zaidi kwenye mafanikio pasipo kujua hustling zake before zilikuwa vipi. Lakini unaambiwa kabla ya kuwa rapa Rick Ross alifanya kazi kama afisa magereza, correction officer kwa miezi 18 ambayo ilikuwa katika Disemba 1995 mpaka Juni 1997. Rick Ross aliwahi kukana tuhuma hizi, ila mwaka 2008 alikubali kuwa alishawahi kufanya kazi ya uaskari magereza. Lakini kuna sababu ya Rick Ross kuachana na kazi ya magereza hazijawekwa wazi, ingawa inadaiwa kuwa tatuu alizojichora, rekodi ya makosa ya jinai kama matumizi ya bunduki, kukutwa na bangi na mengineyo mengi tu vilisababisha asimamishwe kazi. Unaambiwa katika mwaka wa 2002 akaanza kufanya muziki wa rap ambapo umemlipa mabilioni ya fedha, na leo hii anatajwa kama moja kati ya marapa matajiri zaidi duniani, akiwa anamiliki vitu vya thamani, mijengo ya kifahari pamoja na magari ya kifahari kama Rolls Royce, Maybach, Cadillac and Scud. Hizo ni moja ya aina ya gari ambazo anazimiliki Rick Ross, ambazo ni gari za thamani sana. Ukiachilia mbali hayo, mfahamu tu kwamba Rick Ross aliwahi kuingia katika majanga makubwa kwa tuhuma za wizi wa jina, akidaiwa kuiba jina hilo la Rick Ross kwa muuza madawa aliyeishia jela aitwaye Freeway Rick Ross. Muuza unga huyo alimshtaki Rick Ross akidai zaidi ya shilingi bilioni 20 kwa kuiba jina lake. Jina halisi la Ross ni William Robert. Hayo ni moja ya machache tuliyobahatika kuwa nayo kwa siku ya leo. So tunakuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.